Salamu kutokea jikoni. Jina langu ni Suleiman Omari na hii ni Mahanjumati Mkali wa Jiko, na huu ni msimu wa tatu. Tulianzia mkoani Tanga, Arusha, Dodoma, tukamalizia kwenye jiji la Dar es Salaam na tukawapata washiriki ambao watakuwepo kwenye msimu mpya wa Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa tatu. Kama unavyoweza kuwaona, leo ndo shughuli inaanza rasmi, na shughuli yenyewe sio shughuli ndogo, na hii ni kwa nguvu kubwa kabisa ambayo tunaipewa na SS Bakhresa Company Limited, Asas Dairies, bila kuwasahau Luminarc pamoja na Lake Gas ambao wanatupa nguvu ya kusongesha gurudumu zima la Mahanjumati Mkali wa Jiko kwa msimu wa tatu.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto, unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Kwa majina naitwa Nishan Abdul Manjenje, ni mshiriki kutoka Arusha. Nilishiriki Arusha, mimi ni miongoni mwa wale watano waliochaguliwa Arusha. Mchakato wa Arusha ulikuwa mgumu sana. Pale tulipowekewa matunda, yale matunda tulivyowekewa, nilihisi ni kitu kirahisi sana. Nilikuwa nimekremisha kuwa lile tunda liko mahali fulani. Nilipopeleka mkono kule, sikukutana na lile tunda, nikakutana na matunda mengi, na wakati natafuta sikupata kabisa. Nikaendelea kutafuta, ikabidi nitoe matunda yote kwenye kikapu.
Mpaka nilipopata parachichi, maana tunda lililokuwa limewekwa pale lilikuwa parachichi. Kwa hiyo kwa upande wangu ile task ilikuwa ni ngumu, lakini niliweza kuifanya.
Kwa majina naitwa Mariam Rashidi Dulazi, ni mshiriki kutokea Tanga. Kwenye audition ya iliyofanyika Tanga, sikutegemea kwamba kutakuwa na chakula kirahisi namna ile, kwa sababu nilijua kwenye haya mashindano kutakuwa na ugumu. Kwa hiyo tulipofika pale nikakuta chakula ambacho huwa ni kawaida tunapikaga nyumbani. Kwa hiyo nashukuru Mungu tulifanya vizuri na chakula pia kilikuwa kitamu. Sikuona ugumu wote, kwa hiyo nashukuru Mungu.
Sasa jamani, nashukuru sana na mwanangu namuombea aende mbele. Afanikishe ndoto yake. Alikuwa alipenda sana jiko.
Kwa majina naitwa Adelina Sylvester Singaile Muyinga, nawakilisha mkoa wa Arusha. Sisi kwenye audition tulipewa tunda la parachichi kwa sababu parachichi pia ni tunda ambalo linajulikana sana mkoa wa Arusha. Kwa kweli siku ile sikuwa na kitu chochote cha kufanya, ilikuwa kama surprise. Kwa hiyo nilivyoingia pale sikujua hata napika nini kwanza. Na tulivyoambiwa tena kuna kula tena kitu tunafungwa macho, nikasema sasa hapa sisi tunanyongwa, maana sikuelewa kitu chochote. Baadaye sasa tulivyokuja sasa tulivyopewa ile parachichi na kulionja, tukaambiwa tulishike, tulionyeshe ni kitu gani. Pale tayari nikafunguka ufahamu kwamba sasa tunatakiwa tufanye kitu gani.
Kwa jina naitwa Fatma Abasi, mimi ni mshiriki kutokea Dodoma. Ile tunaingia kwa mara ya kwanza, kwanza tulishtushwa kwa kuletewa zabibu, eti tuangalie zabibu hii ya Dodoma. Sisi tulijua tukiingia tu kule tunaanza kupika, tutaletewa kila kitu cha kupika, ila tukakuta zabibu, tukaanza kujiuliza tutatengeneza nini tena. Ndio akaja akatufunga macho, tukatakiwa kutambua ipi zabibu ya Dodoma, na nikafanikiwa, nashukuru Mungu.
Kwa majina naitwa Roda Donald Ngaile na uwakilisha mkoa wa Tanga kwenye Mkali wa Jiko Season 3. Nimefurahi kuchaguliwa kuwakilisha mkoa wangu kwa sababu kwanza napenda kupika, pili Tanga ndipo mapishi yalipotokea.
Kufika kwangu hapa imekuwa ni ndoto yangu. Pia namshukuru Mungu, pia siamini mpaka nimefika hapa, kwa sababu washiriki walikuwa wengi, taski zilikuwa zina changamoto ambazo sikuzizania kiukweli.
Naam, hongereni kwanza kwa kufika hapa, na leo rasmi ndio tumefungua jiko letu la Mahanjumati Mkali wa Jiko Season 3. Lakini kama mnavyojiona mko 17. Tuna little surprise kwenu nyinyi kwa sababu tunataka mtimie 20, na kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu kuna washiriki ambao walishindwa kuendelea na competition, na badili yake tukaangalia wale ambao wana marks ambazo zinalingana na wale ama kidogo zinakaribiana, tukawachagua kwa ajili ya kuwajoin nyinyi. Kwa kuna washiriki watatu wa ziada ambao watakuja kukamilisha dimba hili la washiriki 20. Okay, katika hao washiriki watatu kuna mmoja ambaye tumemtoa Dar es Salaam ambao huyo ni Musa. Kisa Florence yeye ametokea jijini Arusha na Jennifer ni mshiriki kutoka Dodoma. Kwa hao ndio watatu ambao wataingia kwenye mashindano haya rasmi ya Mkali wa Jiko Season 3.
Kwa majina naitwa Jennifer Oscar, ni mshiriki wa Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa 3 kutoka mkoa wa Dodoma.
Kwa majina naitwa Florence Mlula, ni mwakilishi kutoka mkoa wa Arusha.
Kwa majina naitwa Musa Mfaume Imidi, ni mkazi wa Magomeni Mapipa, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam.
Hongereni kwanza. Nyinyi mlipata naweza kusema bahati baada ya wale washiriki ambao tayari tulishawachagua Kushindwa kuingia katika mashindano haya, lakini maksi zenu zilikuwa zinafaa kuwaingiza katika mashindano haya. Kwa hiyo hongereni sana. Na sasa rasmi basi tutaongea kitu gani ambacho tuko nacho siku ya leo katika Mahanjumati Mkali wa Jiko. Na katika mashindano haya tutakuwa majaji wawili, mimi ndo nitakuwa chief judge, lakini pia nitakuwa na mwenzangu hapa.
Mimi naitwa Abubakar, sous chef Johari Rotana.
Okay. Na kila siku tutakuwa na task tofauti, na cha muhimu ni kufuatilia maelekezo tutakayokuwa tunawapa ili kukamilisha hizo task.
Nyumbani kwetu sisi ni wapishi. Mama yangu, bibi yangu, alafu sisi kwetu hakukuwa na mtoto wa kike. So mama mara nyingi alikuwa akitutuma sisi wa kiume. Nyumbani kwetu sisi ni wanaume watupu. Kwa hiyo kazi za nyumbani zilikuwa zinatuhusu sisi watoto wa kiume. So hiki kipaji kilianzia nyumbani. Kwa hiyo mambo ya kupika toka zamani nilikuwa napenda. Kwa hiyo nikaenda tu kule kule ambapo moyo wangu ulikuwa unanituma. Kwa hiyo mimi na kazi yangu naifanya kutoka moyoni. Yaani ni kitu ambacho napenda na nafurahia kufanya kazi yangu. Kwa hiyo na enjoy kabisa. Hata nisipopika, nikiwa ndani ya jiko, nikiwa nasimamia watu, sometimes nahisi natamani hata niweke hata chumvi tu, au hata nikoroge kidogo, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Sehemu zangu zote za kazi ninapokutana na wanafunzi, nikiwa nje ya koti na kuwa mtu mmoja tofauti, tunaweza tukaongea, tukacheka, tukapiga story vizuri, lakini nikiwa ndani ya uniform huwaga nakuwa mtu mwingine tofauti kabisa.
Lakini kwa siku ya leo tutakuwa na training ya basic skills za jikoni. Kabla ya kuanza kupika, tunatakiwa kuwapa mafunzo ya jinsi gani ya kutumia jiko na vitu vyote vya muhimu mnavyotakiwa kuvifahamu kabla ya kuingia jikoni. Okay, mbele yenu hapo kuna pamphlets na notebook. Kwa kila mtu atachukua pamphlet yake na notebook na peni. Vitu vyote ambavyo tutavielezea leo viko kwenye hii pamphlet, na vitu vya ziada basi mnaweza kuchukua notebook zenu na peni mkawa mnaandika. Please be free, maanake naona you guys are so tense. Si mnaogopa nini? It's a training.
Kilichonileta hapa ni ile hamu ya kutaka kujua. Kuja kwenye Mkali wa Jiko kwangu sio tu ni shindano, bali ni zaidi ya mafunzo na ni moja katika hatua za ndoto zangu.
Mimi naamini wote tuliokuja ni washindi. Wote washiriki ambao tumetoka Dodoma ni washindi. Mpaka kufika hapa sisi ni washindi. Mtu kutoka sehemu moja kuja hapa, yeye ni mshindi mpaka kuja hapa.
Ninajiamini. Nimekuja na full confidence.
Kwa Arusha tunapenda sana kuchoma choma, kwa hiyo na mimi nawaahidi katika mashindano hayo ya msimu wa tatu lazima nifanye vitu amazing sana.
Kiujumla nimejipanga, ninajua kupika vyakula tofauti tofauti, Indian cuisine, seafoods, Italian. Kwa hiyo niko vizuri na najiamini that I can cook well na chakula kikawa kina ladha tofauti.
Nafasi hii niliyoipata kushiriki Mkali wa Jiko kwa wanaume itakuwa ina nafasi kubwa sana na itawashawishi wengi sana, kwa sababu toka nyuma kulikuwa na uhafifu wa wanaume kushiriki. Tukiona mwaka jana, mwaka juzi hawakuwepo, mwaka jana walipatikana kama watatu wanne, ila mwaka huu tumejitokeza kwa wingi na tunaahidi Dar es Salaam tutashinda kivyovyote vile.
Kwa wavulana nilivyowachukulia mwanzo na nilivyozoea tu nyumbani, najua wavulana hawajui kupika, hawajui chochote, ila nashangaa wa huku niliowakuta wanajua kupika kweli. Ila sina wasiwasi wowote kwa sababu najiamini mwenyewe.
We all know kwamba Dar es Salaam ni kila kitu. Yaani Dar es Salaam ni kila kitu kiukweli. Kwa hiyo kama mnavyojua makamuzi ya Dar es Salaam na watu wake wa Dar es Salaam, basi tumejipanga hivyo hivyo. Especially mimi nimejipanga kwa makamuzi yote na nitaupiga mwingi kweli.
Of course najua kupika, lakini mkubwa ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndo namwachia kila kitu.
Okay, na main topic ya leo kama nilivyosema ni kufahamishana ama kuwaelimisha jinsi ya kutumia vitu mbalimbali mkiwa jikoni. Na kama mnavyoona kitu cha kwanza hapa tumeandika kuhusu knives, yani visu. Kuna utility knife. Ni hii hapa ambayo ni ya brown. Sawa eh? Bread knife ni hii. Kwenye seti yenu pia ipo. Alafu kuna paring knife na kuna peeler. Sawa? Hizo zote mbili kazi yake ni moja.
Chef hapa ataelezea in details jinsi gani ya kutumia hivi visu, kisha tutasonga mbele.
Okay. Namba moja kuna utility knife. Yeah, utility knife matumizi yake makubwa ni kuchop ama kumince. Neno kuchop ama kumince nimeliweka tofauti. Kuna zile dice ndogo ndogo sana, alafu kuna zile ambazo saizi kubwa kidogo. Alafu kuna bread knife. Bread knife maalum kwa ajili ya kuslaisia mikate. Alafu chini yake kuna paring knife. Hii paring knife pia inaweza kutumika kwenye kuchop. At the same times unaweza kutumia kwenye kutrim, kwa mfano unataka kutrim nyama au kutrim samaki, sawa? Alafu kuna peeler. Peeler inatumika kupeel either carrot ama cucumber ama viazi.
Viazi. Kwenye kutumia hivi visu, kazi yake kubwa ni kukata, na kwenye kukata kuna mikato ya aina tofauti, sawa? Kuna julienne, kuna cube, kuna hizo dice, kuna kuchop, sawa?
Wedges.
Kuna wedges. Tumeweka mifano ya vitu tofauti hapa ili tuonyeshe kitu kimoja kimoja na matumizi yake, sawa?
Kwanza tunaanza kumenya. Siku zote kabla kufanya kitu chochote, make sure kitu chako kiko safi. Kama unavyoviona vya kwetu sisi mbele yetu viko visafi kabla kufanya kitu chochote. After that ndo tunaanza kuandaa. Kwa sababu tunataka kukata, tutachukua kulingana na kile kisu ambacho una uwezo nacho na matumizi yake halisia. Sawa? Tunaanza na style ya kuchop. Sawa? Namba moja. Hii ni wedges. Hii inaitwa julienne. Hii inaitwa julienne.
Unaona kila process anayofanya chef anatoa uchafu anaweka pembeni. Hii tunaita jikoni ni clean as you go. Clean as you go means wakati unaendelea kufanya kazi, unaendelea kusafisha mazingira yako na vile vitu ambavyo havitakiwi vioko pale unavitoa. That way unaweza kuconcentrate ukiwa na sehemu yako iko safi na pia ina nafasi zaidi. Sawa?
Kwenye kuchop tulisema kuna chop alafu kuna dice. Upishi au uchef sio kuhusu kupika tu. Uchef ni vitu vingi, attitude, umenielewa eh? Usafi, ile hygiene ya mtu mwenyewe, usafi wa eneo lako la kazi, usafi wa mazingira. Mimi ni mtu wa aina hiyo.
Okay, tayari tumeshaonyesha jinsi ya kukata kila mtindo na shape yake, sawa? Kitu chingine labda unaweza kujiuliza, hizi unaweza kutumia kupikia kitu gani, hii kitu gani na hizi nyingine kitu gani, sawa? Mara nyingi julienne inapendeza kwenye salad, inapendeza kwenye stir fry kwa sababu ni mkato wake. Ina maana ukipikia ukiweka kwenye salad kwanza zitaonekana vizuri, kwenye stir fry pia zitaonekana vizuri. Na stir fry mara nyingi tunakata julienne kwa sababu stir fry inatakiwa iive kwa haraka, na ukikata mboga namna hii itaiva kwa haraka, sawa? Na kwenye stir fry pia, kama let's say unataka kutengeneza stir fry ya nyama, ya kuku yoyote, inatakiwa yote ukate style moja. Kwa hiyo mboga zako zote unazikata julienne na nyama pia unaikata julienne. Hiyo ndio jinsi ya kutengeneza stir fry.
Kuwa miongoni mwa watu 20 au kuwa miongoni mwa washiriki 20 wa Mkali wa Jiko, najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana kwa sababu Miongoni mwa wale watu ambao tulishiriki kule ili kupatikana wale watu watano, ilikuwa tabu kweli kweli, maana mimi nilikuwa naogopa na hofu, maana watu walikuwa wananitisha na walikuwa wanajua kupika kweli kweli. Mimi nilikuwa kila nikiangalia watu, kila watu wanavyohadisia, nasema nitatoboa kweli.
Kwenye audition nilikuja na mama. Kwenye task ya kwanza tulifanya vizuri na task ya pili tulifanya vizuri.
Namshukuru Mungu mpaka kufika hapa. Ile task ya Arusha imenifundisha mambo mengi na mpaka sasa nimejipanga. Nimejipanga sawa sawa.
But mimi nachomwambia jiandae kutoka, arudi Arusha, aniache mimi Dar es Salaam.
Hii ndio chopping board. Na matumizi yake makubwa ni kwa ajili ya kukatia vitu. Sawa eh? Na chopping board inatakiwa uitunze baada ya kutumia kwa kila kitu. Ina maana let's say ushakata mboga mboga, before hujahamia kukata kitu chako chengine, make sure unaiosha kwa sababu isi contaminate kwenye kitu chengine.
Kwenye mapishi naweza nikasema I'm so creative. Yeah, naweza nika create something new. Najua vipo lakini ni hadimu. Yeah, kwa I'm so creative.
Watu wa Tanga ninachotaka kuwaambia wategemee ushindi, kwa sababu kwa nilivyofuatilia pia nimeambia season iliyopita, season 2, mshindi ni ana asili ya Tanga pia. Kwa hiyo tunataka turudishe kule kule ushindi Tanga.
Natamani iwe hivyo na hope kwamba anaweza, kwa sababu ninavyomjua sijui labda akutane na wakali zaidi, lakini ninavyomjua anaweza. Ni hodari hodari.
Mimi mwenyewe najiamini tu kama, kwa sababu katika mashindano lazima kwanza ujipe mwenyewe kujiamini. Kwa hiyo mimi najiamini tu kama nitashinda, ni mshindi. Season nani Mkali wa Jiko Mahanjumati season ya 3, mshindi atakuwa ni Masudi Juma Mohamed kutoka ya Tanga.
Tutaingia kwenye kitu kingine, hii mambo ya measurement, vipimo sasa. Kuna vyakula ambavyo huwezi tu ukapika na kukadiria, na ili uwe mpishi mzuri lazima ujue vipimo. Na vipimo ni mahesabu. Sawa eh? Kuna hizo vikombe na vijiko. Kwa hiyo vipimo hivi vinakuwa vya vikombe na vijiko. Hii set inakuja kuanzia kikombe kimoja na kimeandikwa kabisa namba 1. Kwa hiyo inakuja kikombe namba 1, nusu kikombe, robo kikombe, sawa? Measurement nyingine ambayo unaandikiwa kwenye hiyo set ni 3, 2 ya 3. Hapa chini nimekuandikia equivalent. Jinsi gani unaweza kubadilisha kipimo kwenda kwenye kipimo. Let's say unataka kupima robo tatu. Lakini kwenye seti yako huna kikombe kilichokuandikia kwamba hichi ukikijaza ni sawa sawa na robo tatu. Utapataje robo tatu? Robo tatu na maana ni robo ziwe tatu. Kwa hiyo utachukua kile kikombe cha robo utaviweka mara tatu. That way utapata nini? Robo tatu. Alafu kuna kitu inaitwa 2 ya 3. Jinsi ya kuipata hiyo 2 ya 3, utachukua kikombe cha 1 ya 3 na 1 ya 3 utapata 2 ya 3. Ama unataka kupima mchele labda kikombe kimoja na nusu. Kwa hiyo utachukua kikombe kimoja na cha nusu. Sawa eh? Na tunawafundisha kuhusu vipimo kwa sababu vipimo ndio vinaanzia portion. Bila kujua vipimo hautajua kuportion. Labda kikombe kimoja kinaweza kulisha watu wangapi? Vikombe viwili vitalisha, yani kitatoka chakula cha watu wangapi? Sawa eh? Na hapa nimekuandikia kwa grams na mils kwa sababu hivi vikombe vinapima vitu vikavu na vimiminika. Kwenye vitu vikavu tunasema tunapimia kwa gram na kilo. Kwenye vitu vya vimiminika tunatumia mililita, lita. Kwa hapa nimekuandikia ukiwa na kikombe robo kikombe ni sawa sawa na gram 30. Sawa? Let's say unataka kupima gram 100 sasa. Kwa unajua utaweka 30, 30, 30 umepata 90. Sawa eh? Haya, nusu kikombe ni sawa sawa na gram 60 ambayo ni sawa sawa na mililita 125. Sawa eh? Tunaenda kwenye 1 cup ni sawa sawa na mililita 250. 250 ni sawa sawa na robo lita. Sawa eh? Kwa ina maana vikombe vinne itakuwa lita 1. Okay? Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Page ya pili hapa tumeongelea kuhusu spices, viungo, na ndio kitu muhimu sana kwenye mapishi. Zote hizo zitakuwepo kwenye seti yetu na zote mtaziona na mtatumia pia.
Kitu cha msingi cha washiriki wote kukifahamu ni kuwa creative. Usipike kitu ambacho kitakuwa ni very common ambacho hata mtu wa nyumbani anaweza kukitayarisha, kwa sababu msingi wa kipindi hiki ni kukuza kipaji cha mapishi ya kumtoa mtu kutoka mpishi wa nyumbani, yani home cook, kuja kwenye professional chef. Now if you want to jump from one stage to another, lazima uwe mbunifu zaidi, uwe unaweza kuwa very artistic kwenye mambo ya mapishi.
Yes, mtazamaji, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, hii ni Mkali wa Jiko msimu wa tatu na mambo ndo kwanza yameanza. Tulikuwa kwenye darasa, washiriki walikuwa wanapewa training na majaji kuhusiana na kile ambacho huenda katika hatua zinazofuata wakakitumia zaidi, mambo ya spices, mambo ya sauce na vitu vingine kede kede ambavyo wameweza kufundishwa na majaji siku ya leo. Sasa turejee kwa judges watuambie hatua inayofuata ili tuweze kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinapaswa kufanyika kwenye Mkali wa Jiko msimu wa tatu washiriki wanakifahamu kwa ufanisi na kwa umaridadi zaidi, ili jiko likianza kuwaka mambo yawe moto moto kweli kweli.
Asante. Sasa tuonyeshe jinsi ya kutengeneza white sauce. Na basically white sauce ina mahitaji machache sana: siagi, maziwa, unga ngano na pilipili manga. Hatujaweka chumvi kwa sababu siagi inakuwa na chumvi. So kama utaona haijakolea vizuri, unaweza tu ka drizzle kidogo tu kwa juu chumvi. Sawa? Kwa kitu cha kwanza tutaweka siagi. Na Kwenye upande wa unga, kama mlivyoona, Azam wako na unga za aina tofauti na kila unga na matumizi yake. Unga wa PPF ni unga ambao mweupe na laini, kwa hiyo unafaa kupikia vitu ambavyo vinahitaji unga laini na mweupe. Sawa? Alafu kuna HBF, hii ni home baking flour. Unga wa home baking flour unapendeza kupikia vile vitu vya kuoka kama mikate, mandazi, sawa? Na vile vitu vigumu vigumu. Kisha kuna unga wa SPF. Huu ni mweupe zaidi, yani ni mweupe zaidi ya HBF. Lakini pia unaweza kupikia chapati, chapati za maji, vitu pia vya laini. Alafu kuna unga mwingine ambao unaitwa self raising flour. Huu uko tofauti kidogo kwa sababu ni unga ambao ndani yake kumewekwa baking powder. Kwa kwenye mapishi yale ambayo unahitaji kiumulishi, ni vyema kutumia unga huo kwa sababu ni laini pia na ndani yake tayari ushawekwa baking powder. Kwa hiyo hauna haja ya kuweka tena baking powder. Na kwa hiyo unafaa kupikia keki, vile vitu ambavyo vinataka kuumuka yani. Sawa? Mo? Kwa kile kipimo ambacho unapimia siagi, kama umeweka vijiko viwili basi na unga nao unaweka hivyo hivyo vijiko viwili, sawa? Na utakuwa unakoroga, utakapoona ametengeneza hii roll aliyokuwa anaisema mwanzo, umeiona? Ndio utaanza kumimina sasa maziwa huku unaendelea kuwhisk. Utamimina maziwa kwanza, ukoroge uone uzito ule uko sawa. Kama bado anaendelea kuchemka na kuwa nzito, utaongeza tena maziwa. Na make sure pia moto wako sio mkali. Unahitaji kuwa na very medium heat ili huu unga usiungue. Na yani ukiwa moto mkali kwanza itatengeneza madonge. Kwa hiyo haitakuwa smooth.
Je, sosi hiyo inaweza kutumika kwenye maharage na beans nyingine?
Unaweza kutumia sosi, unajua upishi ni art. Unaweza kutumia kwa kitu chochote, lakini ili mradi tu kile kitu kiwe kinaendana. Lakini kwa maharage unaweza kufanya. Kwa mfano, unaweza kuwa huna nazi ukawa mbadala wa ile nazi.
Mtazamaji, hii ni Mkali wa Jiko msimu wa tatu, na ndo kwanza shughuli imeanza, na kama ulivyoweza kufuatilia toka mwanzo, tulikuwa tunatoa leo somo darasa kwa washiriki kuweza kufahamu kile ambacho walipaswa kukifahamu kwa siku ya leo.
Kwenye training mimi ambacho kilinichanganya sana, yani kilinichanganya ni swala la utunzaji wa mboga mboga. Cha kwanza, sikuwa nafahamu kama tunaweza tukatumia vinegar kusafishia mboga, kwa hiyo it can surprise.
Nashukuru Mungu nimeweza kujifunza sauce tofauti tofauti. Nilikuwa najua aina moja tu ya sauce.
Kwa mfano viungo nilikuwa sivifahamu, kwa hiyo nilifurahi sana.
Kama mpishi kujua vipimo vile ina msaada mkubwa, kwa sababu pia utakuwa una maintain zile gharama upikaji wako na zile gharama ambazo utakuwa unachukua store, itakuwa unazalisha faida, unajua leo nimeingiza nini na nimeluzi nini.
Nimejifunza vitu vingi sana, kuanzia kwenye staili za mikato, ukija kwenye spice, ukija kwenye utengenezaji wa sauce pamoja na usafi wa jiko.
Tupo kwenye mkia kama nyama tushakula, tupo tunamalizia malizia. Twende break, tukirejea tutamalizia kile ambacho kimesalia.
Leo mume wangu Atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Alright. Natumaini wote mmeelewa somo la leo na tutakapoendelea tutakuwa na masomo zaidi. Sawa eh? Now it's time to relax. Tumeletewa zawadi kutoka Asas. Wana yogurt mbalimbali za kila flavor. Sawa eh? Kuna flavor ya maembe, passion, tropical, mchanganyiko wa matunda. Kwa hiyo karibuni kila mtu achukue kinywaji chake muweze kuenjoy, alafu tuendelee. Kila mtu ana flavor yake. Okay, sasa kabla ya kufungua kila mtu ageuze nyuma. Umeona kuna namba? Geuza kwa chini. Kila mtu ameona namba yake, si ndio eh? Okay, tuna next stage ina maana tunaanza kupika rasmi. Sawa eh? Na tunapika kwa makundi. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tutengeneze makundi ya kuanza kupika. Kwa kila mwenye namba yake anajijua yuko group gani. Kama umepata yogurt yako chini na namba 1, unajijua wewe ni group number 1. Hawa ndio wanatufungulia dimba la kuanza kupika rasmi wiki ijayo. Wakimaliza hao watakuja kundi namba 2 mpaka tutakapomaliza. Sawa? Ina maana kila wiki kutakuwa kuna elimination. Kwa cha muhimu kufuata maelezo, muda sahihi na vitu sahihi. Mwisho wa siku tunataka kupata yule mkali wa jiko ambaye tutakayompa lile taji la mkali wa jiko awe kweli ni mkali wa jiko. Sawa eh? Kwa hiyo nawatakia kila laheri.
Wote tuliwekewa pale tukajua hizi tunaenda kwenda kula. Yaani tunachukua yogurt tunakula, baadaye unaambiwa funua. Nilistuka sana kuona ni namba 1. Nikashangaa sasa, takuwaje? Lakini kwa mimi nilivyojipanga nimepokea vizuri kabisa.
Mimi najiona niko tayari kwa ajili ya mashindano.
Mimi niko group namba 3, ukitupa magrupu matano tuko washiriki 20, lakini nitajitahidi kufuata procedure ili kuweza kupata mark ambazo zitaniwezesha kunipeleka another stage.
Yes, tumesikia ya majaji wamesema kuna group namba 1, namba 2, 3, 4, 5. Na haya ndio makundi ambayo yatakuwepo kwenye msimu wa 3 wa Mahanjumati Mkali wa Jiko. Na ukumbuke kwamba haya makundi yana washiriki kutoka mikoa mbalimbali. Kuna watu kutoka Tanga, Dar es Salaam, Arusha pamoja na Dodoma. Sasa msimu huu sijui taji litaelekea mkoa gani. Msimu uliopita lilielekea Tanga. Kwa hiyo hapa kila mtu anawakilisha mkoa wake na naamini kwamba ndo ataipeleka kwenye mkoa wake.
Ni washukuru sana majaji kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, na imani katika hatua inayofuata sasa mambo sasa yataanza kutaradadi pale jikoni, kila mpishi akionyesha kile ambacho anacho. Tumemsikia chief jaji pale amesema kwamba hatua inayofuata sasa ni ya kuchakarika pale jikoni.
Tumemaliza ule mchakato wa training. Lengo la training ilikuwa ni kabla mpishi kuingia jikoni anapaswa kujua sheria za jiko au sheria za mpishi anapokuwa jikoni. Tumewapa training ambayo itawasaidia baadaye, hata sio kwenye mashindano, hata baada ya mashindano. Pia imewajenga kwa sababu baadhi ya washiriki kila mmoja ametokea sehemu anayotoka yeye mwenyewe. So lengo la kuwaweka pamoja na kuwapa training ni kuwaonyesha mfumo wa jiko unavyokuwa. Namba moja, mpishi anatakiwa awe vipi kwenye swala la usafi, mpishi anatakiwa afanye nini anapokuwa jikoni. For example, jana tulizungumza swala la kitu kumwagika alafu pale pale akasafisha. Ni vitu ambavyo kuna watu hawaelewi. Mtu anaweza akawa amekata mboga akaacha akaendelea na vitu vingine. Mwisho wa siku unaweza kukuta jiko la mtu limekuwa kama vile dampo. Kuna baadhi ya watu hawajui zile sheria za ndani ya jiko. Namba mbili pia swala la personal hygiene, yeye mtu mwenyewe binafsi. Tatu ni jinsi ya kutumia vifaa. Kwa mfano tumeonyesha jinsi ya kutumia chopping boards, aina za visu. Kuna watu walikuwa hawaelewi hivyo. So mi nafikiri training kwa wao ni kitu kikubwa zaidi kwa sababu ndo safari yao imeanza.
Niwashukuru SSB Bakhresa Company Limited, lakini bila kuwasahau Asas Dairies, Lake Gas pamoja na Luminex Tanzania ambao wanatupambia mavyombo kama unavyoweza kuona kwa matumizi ya nyumbani na hotelini na sehemu zote zile. Tukutane kipindi kijacho, mambo yakiwa meiva pale jikoni. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Mkali wa Jiko Season 3 tunaupiga mwingi.
UTV.